Kwa majina naitwa Makwe Guta Ganashi, ni mwenyekiti wa Badimi Ranch wilaya ya Tanganyika. Mimi nafikiri tulikuwa tumewekeana mkataba na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, lakini mkataba ule tulikuwa bado hatujaonyeshwa eneo, lakini leo tumeona suluhisho. Tumekuja kwenye ofisi ya mkurugenzi. Tulikuwa hatujakaa naye toka tumefunga mkataba na walikuwa hawajatuonyesha eneo letu. Sasa kwa vile leo option tumekutana naye, tumezungumza, kwa mazungumzo yetu yameenda vizuri.
Kwa majina naitwa Dr. Christopher Nzela na toka Chama cha Wafugaji Tanzania CCWT, ni mjumbe wa kamati tendaji kutoka kanda ya kaskazini. Nimefika kwenye ofisi ya halmashauri ya wilaya Tanganyika kukutana na mkurugenzi mtendaji nikiwa nimeambatana na viongozi wa kanda, katibu mkuu na mjumbe wa kanda, pia na viongozi wa kikundi cha Badimi Ranch ambao ni wanachama wa chama chetu cha wafugaji Tanzania. Kikundi cha Badimi Ranch kimekuwa na mgogoro wa muda mrefu na halmashauri ya Tanganyika kwa sababu ya kutokupatiwa eneo lao la malisho. Lakini kwa maelezo mazuri ya mkurugenzi mtendaji ametupa maelekezo ya kwenda kufanya ili hatima ya huu mgogoro ifikie mwisho wake.
Kwa majina ninaitwa Omari Ibidi, ni afisa mifugo wilaya Tanganyika. Leo ni siku ambayo tumekutana na wenzetu wa chama cha kikundi cha wafugaji kinachoitwa Badimi Ranchi, lakini ambayo imekuja kukutana na sisi pamoja na uongozi, nasema uongozi wa halmashauri ya Tanganyika kwa lengo kuu kwamba tuweze kufika mwafaka kumaliza mgogoro wetu wa siku nyingi kwa ajili ya kuanza mkataba mpya ambao utakuwa manufaa kwa pande zote mbili za halmashauri pia kwao.
Leo tarehe 2 tulikuwa tuna miadi ya kukutana na wafugaji wa kikundi cha Badimi Ranch, lakini pia wakiwa pamoja na uongozi wa wafugaji taifa, ambapo alikuwa katibu wa chama cha wafugaji Tanzania. Lengo la kukutana ilikuwa ni kukaa kwa ajili ya kutatua mgogoro wao wa eneo la kufugia, na bahati nzuri tumefikia mwafaka mzuri, kwa sababu kimsingi wao walikuwa wanahitaji eneo, lakini walikuwa huko nyuma taratibu hazikwenda vizuri. Sasa tumeelekezana jinsi gani ya kufuata taratibu za kuomba eneo upya, na kwa sababu walikuwa wameshalipa kiasi fulani cha fedha, hela zao tumewatunzia zipo. Kwa hiyo sasa hivi tumetenga kama halmashauri maeneo ya kilimo na maeneo ya ufugaji, lakini kwenye vijiji pia tumepima maeneo ya ufugaji ambayo yako kutokana na uboreshaji, yani mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa kila kijiji. Kwa hiyo bahati nzuri sisi vijiji vingi vina mpango wa matumizi bora ya ardhi. Kwa hiyo katika yale maeneo tumetenga maeneo ya wafugaji. Kwa hiyo na hayo maeneo hayo kuna maeneo ambayo watahitaji kama wanahitaji kufuga, watu tutawapa na tutawaelekeza jinsi gani ya kufuata taratibu kuhakikisha kwamba wanapata maeneo mazuri ya kufugia. Lakini bahati nzuri zaidi ni kwamba tumepima maeneo kwa ajili ya kilimo, lakini tumepima maeneo kwa ajili ya ufugaji. Kwa maeneo tuliyopima kwa ajili ya ufugaji mtu anaweza akachukua ile eneo akalilipia na akapatiwa hati aendelee na shughuli zake za ufugaji. Kwa hiyo maeneo hayo yanaweza yakachukuliwa na kikundi au yakachukuliwa na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo tunatoa wito pia kwa watu ambao wako nje ya halmashauri ya wilaya ya Tanganyika, sisi tumetenga maeneo kwa ajili ya ufugaji, wanaweza kuja kwa ajili ya kufanya shughuli zao za ufugaji bila bughudha yoyote, wakalipia wakapewa eneo lile na wakafanya ufugaji wa kisasa katika maeneo yaliyopimwa katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika. Lakini pia tumetenga maeneo ya kilimo ambayo yapo na wakulima wameshakuja kwa ajili ya kuanza shughuli zao za kilimo. Tuna wawekezaji wakubwa kama ASA, tuna wawekezaji wakubwa Seedland, tuna wawekezaji wakubwa kama Meru, lakini pia kuna TARI tayari wameshapewa maeneo kwa ajili ya kuendeleza shughuli zao za kilimo. Kwa hiyo kwa sababu shughuli za kilimo na mifugo zinaendana, nimeamua niliweke wazi hilo ili wananchi walifahamu, na kama wanahitaji maeneo wanaweza kufika katika halmashauri yetu ya wilaya ya Tanganyika, wakaingia katika website wakafanya maombi, na sisi tunaweza tukayapata, tutashughulikia ili kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora kwa wananchi kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametuagiza sisi wasaidizi wake tuwasaidie wananchi kuhakikisha malengo yao yanatimia kwa wakati na yanaleta tija kwa taifa letu. Asante.